Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na orodha ya wajumbe wa bodi ambao wameweza kuteuliwa na mwekezaji wa klabu ya soka ya Simba Sports Club Mohamed Gulam Dewji, ambapo Mohamed Gulam Dewji ameweza kuwateua wajumbe wapya, ambapo wajumbe hawa watakuwa wakisimama katika bodi ya wakurugenzi wa klabu ya soka ya Simba kwa upande wa mwekezaji, na watakuwa na mwenyekiti wao ambaye naye pia atakwenda kusimama kwa upande wa mwekezaji wa klabu ya soka ya Simba, ambapo wajumbe wapya wanne pamoja na mwenyekiti wao wataungana na wale wajumbe wapya watano wa klabu ya soka ya Simba Sports Club kwa upande wa mashabiki wakiongozwa na mwenyekiti wao Murtaza Mangungu. Kwa hiyo kupitia mwekezaji huyu siku ya leo ameweza kuwachagua wajumbe wake wapya pamoja na mwenyekiti wake mpya wa bodi ya wakurugenzi ya klabu ya soka ya Simba. Ikumbukwe mwekezaji wa klabu ya soka ya Simba Mohamed Gulam Dewji anachukua asilimia 49 ya uwekezaji ndani ya klabu ya soka ya Simba, huku asilimia 51 zikibaki kwa mashabiki wa klabu ya soka ya Simba, ambapo mashabiki hawa wanawakilishwa na mwenyekiti Murtaza Mangungu sambamba na wajumbe wake watano. Kwa hiyo kupitia Mo Dewji naye pia ameweza kuwateua wajumbe wake wapya pamoja na mwenyekiti wake mpya wa bodi ya wakurugenzi ya klabu ya soka ya Simba Sports Club. Kupitia hafla kubwa ambayo imeweza kufanywa na klabu ya soka ya Simba, basi Mohamed Gulam Dewji aliweza kuaga baadhi ya wajumbe wa klabu ya soka ya Simba ambao waliweza kuteuliwa katika msimu uliomalizika, na ameweza kuwatangaza wajumbe wake wapya, ama wajumbe hawa ni kama ifuatavyo. Mjumbe wa kwanza ni Dr. Rafael Chegeni, mjumbe wa pili ni Mr. Hamza Johari, na mjumbe wa tatu ni Mr. Zulfakri Chando, na mjumbe wa nne ni Mheshimiwa Rashidi Shangazi. Au ndio wajumbe wa nne ambao Mo Dewji ameweza kuwateua kama wawakilishi wake katika bodi ya wakurugenzi wa klabu ya soka ya Simba. Lakini rais wa heshima huyu wa klabu ya soka ya Simba Mohamed Dewji ameweza kumteua Salim Abdalla Muhene maarufu kama Try Again, Salim Try Again kuwa mwenyekiti ya bodi ya wakurugenzi wa Simba, na Mo amesema ana imani na mwenyekiti huyu Muhene kuwa ataiongoza Simba kufikia mafanikio makubwa zaidi Afrika na duniani. Kwa hiyo Mo Dewji ameweza kumchagua huyu Muhene Salim Abdalla Try Again kama mwenyekiti wake ya bodi ya wakurugenzi. Kwa hiyo huyu atakwenda kuungana na Murtaza Mangungu ambaye alichaguliwa na wanachama wa klabu ya soka ya Simba kuweza kuiongoza klabu ya soka ya Simba. Na mara baada ya mwekezaji huyu kumteua Muhene, basi kwa upande mwingine ameweza kuthibitisha na kuwateua wajumbe wake wanne wapya wa bodi ya klabu ya soka ya Simba, na ameweza kuwatakia kila laheri kwamba wataiongoza Simba kuwa bora zaidi barani Afrika na duniani. Lakini Mo Dewji ameweza kumchagua tena Crestus Magori kuwa mshauri wake katika nyanja mbalimbali za kimichezo ambazo anazipitia kama mwekezaji wa klabu ya soka ya Simba. Na mara baada ya kumteua Crestus Magori kuwa mshauri wake, basi ameweza kuandika hivi: kufuatia kazi nzuri aliyoifanya ndugu yangu Crestus Magori katika kunishauri kuhusu maendeleo ya klabu yetu ya Simba, nimemteua tena kwa kipindi kingine kuwa mshauri wangu kuhusu michezo kwa ujumla na maendeleo ya klabu yetu ya Simba. Hongera ndugu Magori. Huyo ni Mo Dewji akimsifia Crestus Magori kwa kumchagua tena kuwa mshauri wake. Hao ndio viongozi ambao wamechaguliwa na Mo Dewji kwenda kumwakilisha yeye kunako klabu ya soka ya Simba. Nenda eneo la comment kwa viongozi wao kuchaguliwa. Kama mwana Msimbazi, je, una imani nao? Nenda eneo la comment kwa comment. Asante, bye bye.